Kupitia Dar24, and this is Penyenye Za Kitaa. And this is Penyenye Za Kitaa. Mwambie rafiki yako ambaye hakupendi, mwambie bwana, mimi napendwa sana. Napendwa sana, napendwa na makampuni makubwa. Kwa hiyo usionipenda, mimi sitishiki, kwa sababu kama makampuni makubwa yanakuita mpendwa, kampuni kama Tigo, kampuni kama Vodacom, kampuni kama Airtel wanakutumia message, mpendwa mteja, salio lako limekaribia kuisha. Yeye ni nani? Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Spectre Chimela, ni follow Instagram, Facebook na Twitter @Dar24News. Unakuona tisha kinoma noma. Today katika msimu mpya wa Penyenye Za Kitaa, today swali langu la kwanza, kuwa mwanzo mpaka mwisho. Hela yako ya mwisho kumiliki ni shilingi ngapi?
Siwezi jua kwa sababu naingia napata ndogo ndogo, siwezi jua za kula tu zinapatikana.
Za kula tu. Unapiga mazoezi?
Wewe unanionaje kwanza?
Naona uko vizuri, umevimba nini?
Inawezekana tu na stress zangu hapa nime
Stress za kawaida.
za kawaida.
Wewe unaweza kuwa na lita kama ngapi sasa hivi? Mara mwisho kupima uzito ni lini?
75.
Zimetulia kwenye mwili wako.
Kwa mwili wangu.
Lita
Ha?
70?
75.
Umetisha sana Fadha. Uko vizuri.
Ukilivuna utakuwa vizuri zaidi, tunaonana.
Tapendeza.
Yeah.
Hapa hapa unione like.
Eh? Livue ndio tunaona.
Wewe umewahi kumiliki mtonyo wa shilingi ngapi mwisho, yani hela yako ya mwisho?
Pesa nyingi tu.
Kama ngapi?
Milioni kuja chini.
Milioni kuja chini.
Yeah.
Zaidi ya milioni 1 haijafika.
Haijafika.
Tatizo nini unahisi?
Mungu tu bado mipango haijafanya nani tu. Mungu si ndo mpangaji bwana she.
Hajaandika.
Kama alipanga mimi nitumie nifikie milioni na kuja chini, hata muda ukifika mambo yatakuwa sawa tu. Kwa kuvuka milioni.
Kweli? Una umri gani sasa hivi?
25.
25.
25. 25 miaka na miaka 25.
Hujapewa zaidi ya milioni.
Bado.
Unahisi labda umemkosea nini Mungu, kwa sababu kuna wana wana miaka zaidi
Hakuna nilichomkosea, sababu kuna watu hata milioni yenyewe hawajawahi kuikamata, hata kuifikisha laki, yani kiwango chao. Sasa wewe utasemaje nao shehe wangu? Watu wasiokamata laki mpaka leo utasemaje? Kama mimi nafika mpaka milioni, afu niseme leo Mungu mimi nimemkosea kitu gani? Sijamkosea kitu. Sema muda bado hujafika tu.
na unaamini ikifika time anakudondoshea.
Yaani ikifika muda tu, yani kama kumsukuma mlevi kwenye mtaro.
Inakuja. Fresh. Mimi sasa hivi nataka nikupe milioni ngapi? 5.
Kwa njia ipi labda?
Acha uoga bro.
Ndio. Lazima unauliza kwa njia ipi?
Ina maana kuna njia huwezi kupokea hiyo hela. Kama njia gani?
Ndo ukishaniambia bana kwa njia fulani haiwezi kutajika, lakini kwamba ukishaniambia tu tunajua hii bana haiwezekani.
Mimi nataka nikupe milioni 5 umtandike kikofi kimoja mzazi wako mwanaume, lakini umpige kofi laki. Unaweza?
Yeah, ile kwa fresh kama mwanaume na kwa fresh. Mzee wangu wa kiume fresh yani.
Faza. Kofi kwa milioni 5.
Bomba kabisa.
Kabisa.
Bomba tu, mbona chepesi tu.
Mwambie mzee bwana, kwa milioni 5 mimi nakuja kukuwa.
Milioni 5 mbona wangu fresh yani.
Unamuwasha moyo.
Sana tu. Milioni 5 mzee wa kiume. Safi tu yani, kama kumsukuma mlevi kwenye mtaro babu.
Haiwezekani.
Kama hivi. Nani umefanana naye?
Sijafanana naye.
Oya, muangalie mshikaji alafu niambie kafanana msanii gani?
Sijafanana.
Oya, unahisi kafanana msanii gani?
Bakada Prince.
Oya, by the way, right now niko kitaani kama kawaida ya Spectre Chimela as usual. And this is Penyenye Za Kitaa kutoka Dar24. Nachonga na wana hapa. Nazungumza nao. Mwanangu, wewe biashara gani unagonga?
Mimi nauza CD.
CD. Unakuwa unatembeza au ndo maskani hapa hapa unaotaka?
Natembeza.
Kabla ya CD ulikuwa unapiga mishe gani?
Kabla ya CD nilikuwa konda gari.
Konda wa gari. Okay. Unahisi kitu gani kimesababisha mpaka kutoka konda wewe leo mpaka kuja kwenye CD, au ni zina faida sana?
Angalia sasa kwa sina sana.
Nini sasa kilikutokea mpaka ukaacha kuwa konda mpaka leo?
Nimeamua tu maslahi ya fedha, ngoona hakuna kazi siku nyingi, hela yenyewe napata ndogo, anga asubuhi jioni. Bora bora nimeona studio kidogo napata hela nzuri kidogo.
Hiyo mishe mishe.
Ah, maana kama sema kama domo na nisha kufanya.
Madanga fresh.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Ukiwa unadanga ujue kwamba umejitosheleza maisha. Yule mtu ambaye asidanga ujue maisha hayako sawa.
Nikikupa nafasi ya kuwa bodyguard kati ya wasanii hao watatu, wewe utakuwa bodyguard wa msanii gani unayemkubali?
Diamond.
Nani?
Diamond.
Kwa nini?
Namkubali sana.
Upo tayari kwa bodyguard wake?
Yeah.
Mwamba, upo tayari kwa bodyguard wa msanii gani Bongo?
Bwana mimi mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe katika harakati zangu mwenyewe si unajua mzee wa panchi. Mimi mwanangu ile namkubali sana mjomba Fidi. Yeah man. Yaani kwa mbavu yake ya pembeni, kwa sababu mwanaharakati ambaye anatuwakilisha sisi katika harakati zetu za kitaa. Kutokana mpaka sasa hivi unajua sisi wanaharakati ambao kweli ile wa kuwaso kwa anatuwakilisha katika zile punch yani. Kwa sababu kusema Diamond anasema mambo, anaongelea mambo ya mapenzi. Sasa sisi tupo katika mambo ya mapenzi. Sisi tupo kwenye harakati ya kutafuta maisha. Sasa huyu kutoka na Lava Boy, kwa respect sana nani ujue? Diamond, kwa sababu mwenyewe naye Lava Boy vile vile. Sisi watu wa punch tunaona mkubali sana mjomba Fidi.
Wewe upo tayari kuwa
Niko tayari yani Fidi Q yani kwamba kwa mbavu yake ya pembeni yani.
Nandy akitaka kuwa wewe bodyguard wake kwa dau la 300,000.
Bado. Kwa sababu nani mwenyewe kwa mimi kwa kifupi nisifagili mademu kutokana na harakati zangu mimi mwenyewe mtu wa punch. Ungeniambia mtu kama labda mtu wa kuitwa kama Kemikali, kwa sababu bado anaingia katika zile nyendo zetu, naweza nika bodyguard wake, lakini sio Nandy. Nandy bado katika ngoma laini yupo. Kwa hiyo bado siwezi kumkubali kwa kifupi.
Fanana na mwana mmoja anaitwa Yalula.
Ya Lula. Ya, inawezekana kwa ndugu yangu, si unajua tena katika harakati zetu, inawezekana mzee kapita. Si hatujuani kutoka na maisha, si unajua? Ya man.
Lakini yeye mambo safi anakula kipupwe sasa hivi.
Ndio, si unajua mwanangu maisha sasa, unajua maisha kalata tatu. Unaweza ukalamba darasa ule akalamba dume. Kwa hiyo maisha ndo alivyo. Ila nipo katika harakati ya kuwaso na mimi one day iko siku yani.
Neno moja kwa Yalula na kuangalia.
Kwa yule mwanangu naambia kwamba niombe dua na mimi nitobone kama yeye pacha mwenzangu.
Yeah, hapa mwanangu.
Nani anapiga?
Huyu bosi wangu.
Hebu mpokee kwanza, ongea naye hapo.
Yeah. Kausha kidogo, kausha kidogo, kausha kidogo basi ni harakati na mambo fulani, si unajua? Kausha basi babu, mimi natafuta hela hapa, hela utanipa wewe. Ah. Kausha kidogo. Ndio mwanangu.
Sema entrepreneur.
Entrepreneur.
Inter?
Entrepreneur. Mimi sina baba.
Una baba?
Eh.
Oh, pole sana ise. Mama
Sina.
wamefariki wote.
Eh.
Na wewe wa mkoa gani kabisa?
Iringa.
Iringa.
Mm.
Aisee, pole sana. Eh bwana Alex, inabidi tupate maepo hapa mwanangu. Wewe unayachukulia wapi haya?
Kariakoo.
Kariakoo.
Na mwandishi bora ambaye anaijua kila kitu, anaongoza msafara, hajawahi kuyumba, na hichi ni Penyeza Kitaa.
Okay. Kitaa. Yeah.
Tunatoka mtaa hadi kwa mtaa.
Yeah.
Babu, mimi ndo naitwa Mr. Kidevu.
Woo.
Usishangae sana kama vipi unaweza ukasepa. Mimi mziki kwenye damu, wewe unataka kufananisha maji na damu, wapi na wapi?
Okay.
Kitu akiwezekani.
Okay.
Binadamu ni mtu, lakini wengine ni wana haramu.
Ah.
Penyeza Kitaa ndio ipo hewani, au sio bwana? AKA Pressure, mzee wa domo, na vilingisha tonge kisha naweka mdomoni na tafuna nyam nyam, domo likibwa na njali napiga miayo. Nikishi
Behind the camera Laxman. Mimi niseme chao. Tukutane next. Penyeza Kitaa. Unaweza kumpiga mshua kwa wadau la milioni 5 kofi. Mimi nasepa mwanangu, ila mimi mwanangu nahisi kama namuasha. Kwa sababu gani? Ukiangalia milioni 5 yenyewe sio ya kiwaki ati. Milioni 5 ni mtonyo mkubwa sana. Mwamba unamuasha, ila sikushauri. Ila hiyo ni kwa mimi na Faza.
Ipo mtaani kwako.